Mungu atakukumbuka. Na kwa neno hilo na kwa sala nitakayofanya, nitangaze kwamba semina hii inayoendeshwa kwa siku 8 na mtumishi wa Mungu imefunguliwa rasmi katika jina lake Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Yesu makofi. Tutaimba kwa mji wa mwangaza.
Tulilo nalo lina kichwa kinachosema zuio la ibada. Ndani ya mabano chini yake nisaidie kuandika kushughulikia zuio la ibada kwa watu ambao Mungu ameweka ukuu ndani yao. Somo tulilo nalo lina kichwa kinachosema zuio la ibada. Somo tulilo nalo lina kichwa kinachosema zuio la ibada. Ndani ya mabano kipengele tutakachokiangalia ni somo pana, lakini tutaangalia kipengele kimoja kinachosema kushughulikia zuio la ibada kwa watu ambao Mungu ameweka ukuu ndani yao. Kushughulikia zuio la ibada kwa watu ambao Mungu ameweka ukuu ndani yao. Kushughulikia au kushughulika na zuio la ibada kwa watu ambao Mungu ameweka ukuu ndani yao. Warumi sura ya kwanza mstari wa 7 hadi wa 13. Kama unaandika, andika Warumi sura ya kwanza mstari wa 7 hadi ule wa 13. Warumi sura ya kwanza mstari ule wa 7 hadi ule wa 13. Tutaunganisha na kile kitabu cha Ayubu sura ya 38 na ule mstari wa 11. Tutaunganisha na kile kitabu cha Ayubu sura ya 38 na ule mstari wa 11. Tutaunganisha pia na kitabu cha mwisho cha Yohana, Yohana Mtakatifu sura ya 4 mstari wa 15 hadi ule wa 30. Nitakuwa nasoma michache tu pale, lakini tunahitaji kuona mistari yote 15. Yohana Mtakatifu sura ile ya 4 na mstari ule wa 15 hadi ule mstari wa 30. Warumi sura ya kwanza mstari wa 7 hadi wa 13, Ayubu sura ile ya 38 mstari wa 11 na Yohana Mtakatifu sura ya 4 mstari wa 15 hadi ule mstari wa 30. Yohana Mtakatifu sura ya 4 mstari wa 15 hadi ule wa 30. Fungua pamoja na mimi kile kitabu cha Warumi sura ya kwanza na ule mstari wa 7 pale. Fungua pamoja na mimi kitabu kile cha Warumi sura ile ya kwanza. Lengo langu ni mstari ule wa 13, lakini ili uweze kupata picha ya hiki ambacho Mungu ametupa, ni vizuri sana tukaanza kusoma kuanzia ule mstari wa 7 pale. Kitabu kile cha Warumi sura ile ya kwanza na mstari ule wa 7, tutaenda nao mpaka mstari ule wa 13. Na nimekusemesha lengo langu ni mstari wa 13, lakini ili walau uweze kuelewa hiki kitu tunapoanza hapa kujenga msingi, ni vizuri nianze na mstari wa 7. Biblia inasema hivi: kwa watu wote walioko Rumi, wapendwao na Mungu, walioitwa kuwa watakatifu, neema na iwe kwenu na amani itokayo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwanza namshukuru Mungu wangu katika Kristo Yesu, katika Yesu Kristo, kwa ajili yenu nyote, kwa kuwa imani yenu inahubiriwa katika dunia nzima. Kwa maana Mungu ni mwabuduye kwa roho yangu katika injili ya mwana wake, ni shahidi wangu jinsi niwatajavyo pasipo kukoma. Siku zote katika sala zangu nikiomba nije kwenu hivi karibu, Mungu akipenda kuifanikisha safari yangu. Mungu akipenda kuifanikisha safari yangu.
Kwa maana ninatamani sana kuwaona, nipate kuwapa karama ya Roho, ili mfanywe imara, yani tufarijiane mimi na ninyi, kila mtu kwa imani ya mwenzake, yenu na yangu. Lakini ndugu zangu, sipendi msiwe na habari ya kuwa mara nyingi nalikusudia kuja kwenu, nikazuiliwa hata sasa. Kama Biblia ulio nayo ni ya kwako, unaweza ukanisaidia kuwekea alama au kupigia mstari lile neno nikazuiliwa hata sasa. Kama Biblia ulio nayo ni ya kwako, unaweza nisaidia kuwekea alama lile neno au yale maneno mawili nikazuiliwa hata sasa, ili nipate kuwa na matunda kwenu ninyi pia, kama nilivyokuwa nayo katika mataifa wengine. Angalia kitabu cha Ayubu sura ya 38 na mstari wa 11. Ayubu sura ya 38, alafu tutarudi kwenye Warumi hapa. Sura ile ya 38 na mstari mmoja tu ule wa 11, kitabu cha Ayubu. Utaona maneno ya Mungu matakatifu yanasomeka hivi. Kitabu kile cha Ayubu sura ya 38 na mstari mmoja tu huo, mstari wa 11. Neno la Mungu linasema, nikasema utafika mpaka hapa, lakini hutapita, na hapa mawimbi yako yanyetayo yatazuiliwa. Nikasema utafika mpaka hapa, lakini hautapita, na mawimbi yako yanyetayo yatazuiliwa. Ukisoma Biblia ya Habari Njema, ni Biblia toleo jipya la Kiswahili cha kisasa, lile neno mawimbi yako yanyetayo anazungumzia juu ya uwezo wa bidii yako yote utakomea hapa. Tunaelewana? Kwa hiyo kwa sentensi hii kwa wepesi tungeweza kuisoma hivi: nikasema utafika mpaka hapa, lakini hutapita, na hapa bidii, uwezo wa bidii yako yote utazuiliwa, na hapa uwezo wa bidii yako yote utazuiliwa. Kabla hatujaenda kuangalia kitabu cha Yohana, nataka kidogo uniazime masikio yako uweze kusikia mambo haya machache ambayo nataka kusaidia hapa. Wakati ninaandaa somo hili, nilipokuwa Arusha wiki mbili zilizopita, nilifundisha somo jingine kidogo linaendana na hili, lilizaliwa huku, lakini sio somo hili, ni somo tofauti kabisa, kwa sababu lenyewe linahusiana na zuio lililo kwenye malango ya ukoo wako. Bwana asifiwe. Lakini hili ni zuio juu ya ibada. Na wakati ninaandaa somo hili, moja ya maswali yaliyokuwa yanakuja ndani yangu yalikuwa ni maswali ya namna hii. Swali mojawapo, kama umefanya tathmini, unaweza ukaona kuna aina kubwa au idadi kubwa sana ya watu ambao wakifanikiwa kimaisha, shetani anaondoa roho ya ibada ndani yao. Kama utafanya tathmini, tunaelewana? Sasa kuna kitu kikubwa sana Mungu anataka kizaliwe hapa. Kama utafanya tathmini, utagundua kuna idadi kubwa ya watu ambao hapo mwanzo kabla hawajafanikiwa kimaisha, inawezekana walikuwa na muda mwingi wa kukaa na Mungu na kumtafuta Mungu, na walikuwa na kiu ya ibada, lakini walipopata neema ikafunguka, malango ya uchumi yakakaa vizuri, sometimes even their families na kila kitu kikakaa vizuri, kuna kiwango cha ibada kikapungua ndani yao au kikaondoka kabisa. Tofautisha utoaji wa sadaka na ibada. Tofautisha mahudhurio ya kuja Jumapili na ibada. Sizungumzi juu ya kutoa sadaka, sizungumzi juu ya kuja ibadani Jumapili. Nazungumza juu ya roho ya ibada. Lakini jambo la pili, swali la pili lilokuwa linakuja wakati ninaandaa somo hili, ukifanya tathmini unaweza ukagundua kuna idadi kubwa sana ya watu ambao wakiwa na kiu kubwa ya kumtafuta Bwana, shetani anafunga hali yao ya maisha. Sijui kama umeona hayo maswali yako tofauti. Huyu amefanikiwa, roho ya ibada ikaondolewa. Huyu mwenye roho ya ibada, hali ya maisha ikafungwa. Sijui, mimi nazunguka mikoa mingi mingi. Kwa unaweza ukakaa na watu ambao wanampenda Yesu, ni waombaji, na ukikaa naye ukamwangalia ukasema huyu ananifaa, kuna roho ya maombi ndani yake.
Ana roho ya ibada, ana roho ya sifa na kuabudu imekaa ndani yake. Lakini ukija kwenye reality ya maisha, shetani amefunga maisha yake. Anampenda Yesu, anajitoa ibadani, anapenda kuomba, ila shetani alichofanya amenyamazisha kimya uchumi wake. Kila anachofanya kwenye uchumi hasogei. Kwa lugha nyingine, Biblia inasema, mpenzi Gayo, naomba ufanikiwe na kuwa na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo. Maana yake kiwango roho yako inavyofanikiwa inatakiwa ifanane na kiwango maisha yako yanafanikiwa. Kwa sababu Biblia inasema naomba ufanikiwe kama roho yako ifanikiwavyo. Lakini kuna namna ukirudi ukakuta inawezekana kabisa roho imefanikiwa kukaa na Bwana, kuna roho ya maombi, lakini roho ya uchumi, hali ya maisha imebanwa. Nataka nikuambukize kitu cha kusema tunamhitaji Mungu hapa na tutatoboa. Hatujaumbiwa kuwa matajiri tusiwe na Mungu, na hatujaumbiwa kuwa na Mungu tuwe maskini. Never. Hawajanielewa watu wa Sayu, amini sayu. Hatujaumbiwa kuwa matajiri tumkose Yesu, na hatujaumbiwa kuwa maskini tu kuwa na Yesu tukose utajiri. Tumeumbiwa mara 100 duniani kisha uzima wa milele. Hicho ndio kitu ambacho tunakitafuta siku hizi 8. Tunaelewana? Kwa sababu inaumiza. Kwa sababu tunatamani Mungu akiwainua watu kimaisha wawe na Mungu ndani yao, roho ya ibada iwepo ndani yao. Lakini wakiinuka, roho ya ibada inashuka. Na inaumiza kumwona mtu anatoa muda wake sadaka, yuko kwenye maombi hapa Morning Glory, rapo koria basanda rapa sakarabosiki, unamtafuta Yesu, unamtafuta Yesu, na mbingu zinafunguka na watu wanabarikiwa. Lakini unapokuja kwenye personal life, maisha yako binafsi, wewe uliyeombea mhubiri ahubiri vizuri na amehubiri vizuri, umeombea madhabahu ihudumie watu na imehudumia watu, lakini once you come up to your personal life, ukija kwenye maisha binafsi, unaona hela ya mboga ni ngumu, hela ya ada ni ngumu, hela ya kununua gari haipatikani, hela ya kujenga haipatikani. Kuna wakati ambao lazima upate nafasi ya kukaa chini na kutathmini. Ndio maana Petro hakuona aibu, alimwambia Yesu, nimemwacha mke wangu, tumeacha na vitu vyote, hivi tunakufuata, tutapata nini? Yesu Petro alikuwa Mchaga, sina uhakika sana. Yesu, tumeacha kila kitu, tumekufuata wewe, tutapata nini? Swali langu la tatu wakati naandaa somo, hata sijaanza kufundisha. Swali langu la tatu wakati naandaa somo, kama umefanya tathmini, idadi kubwa ya watu ambao wanampenda Mungu, watoto wao wamebanwa, hawampendi Mungu. Bwana asifiwe. Unamkuta mama, unamkuta baba anajitoa kanisani kwa kila kitu, ana kiu kanisa lisimame, ana kiu kila kitu kiende, lakini kizazi chake shetani amekibana. Biblia inasema kikainuka kizazi kingine cha watu wasiomjua Mungu. Hii kitu si tu kwa watumishi, imebana sana kwa watumishi, lakini imebana katika maeneo yote. Na ukijaribu kufikiri, sijui kama unapata muda wa tathmini, unatamani namna ambavyo unampenda Bwana, namna ambavyo unakaa na Mungu, ungetamani pia kuona watoto wako hivyo hivyo. Lakini unaweza ukakuta muda unaotumia kuomba mamdogo pale sebleni ni mkubwa sana, na unatamani watoto waombe, lakini utakuta watoto wamewekeza kwenye tamthilia, wewe umewekeza kwenye maombi. Muda wa maombi watoto wanasinzia. Ukisema tu amen, wameshawasha Azam tu, na mpaka saa 8 unakuja kuwafukuza. Muda wa maombi watoto wanakoroma sekunde 3 za maombi. Umeshaanza, Baba, katika jina la Yesu tunakutukuza kwa ajili ya siku ya leo, asante kwa ajili ya watoto wangu. Mko sebreni na familia, nakwambia maidia mamdogo, utajikuta umebaki peke yako. Watoto wote mkubwa wala mdogo wanakoroma na wanajifanya. Muda mwingine hata hawajakoroma kiukweli, wanakoroma tu ili umalize kuomba. Ukisema tu amen, ukawashtua kama walikuwa usingizini, alafu wanawasha Azam tu. Ikipigwa hiyo tamthilia, ukishtuka saa 7 wako kwenye Azam 2. Ila muda wa maombi dakika 3, they were in a sleep, walikuwa wamelala. Kuna kitu gani kwenye kitu cha kiibada? Kwa nini tukifanikiwa shetani anaiba ibada? Kwa nini tukiwa na ibada shetani anaiba maisha? Kwa nini tukiwa na ibada shetani anaiba ibada kwa watoto wetu? Kuna kitu gani kwenye ibada? Lazima kuna siri. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe. Haya ni maswali matatu, sio somo. Ni maswali niliyokuwa najiuliza wakati ninaandaa somo. Yesu, kwa sababu Biblia yangu wakati ninasoma inanionyesha watu ambao walikuwa na vitu vyote, watu ambao Mungu aliwapa neema, walikuwa na uchumi mzuri kama Ibrahimu, na walikuwa wacha Mungu kama Ibrahimu, na walizaa watoto wanamtafuta Mungu kama Ibrahimu. Watu kama Ayubu walikuwa ni wacha Mungu, na Biblia inasema alikuwa tajiri wa kwanza kwenye nchi ya Usi, lakini pia Mungu alimwachilia na uzao mzuri, pamoja na uzao ule haukuishi. Watu ambao Mungu aliwainua kama Daudi, ambao walipata neema ya kuwa na uchumi mzuri, wakapata neema ya kuwa na roho ya ibada, wakapata pia neema ya kupata watoto wazuri. Haijalishi walimalizaje huko, lakini wana chimbuko la watoto wazuri. Kwa nini mimi na wewe tusipate hiyo neema? Tunaitafuta hiyo neema ya kutengeneza wakina Ayubu humu ndani, watu ambao tuko better off kwenye uchumi wetu ni mzuri, na Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, na kila anayetuuliza nani aliyekufanikisha, hatuoni aibu kumwambia hii ndinga nilionayo ni Yesu amenipa, hii gari nilionayo ni Yesu amenipa, sio chombo cha usafiri. Kuna tofauti ya gari, ndinga na chombo cha usafiri. Hii ndinga nilionayo ni Yesu amenipa. Kwa sababu kuna watu wanafikiri ukimkuta mtu anadeki kanisani ni maskini. Nataka kuumba watu ambao ana kila kitu, ni mnyenyekevu, kwenye jumuiya atakuja, muda wa kudeki kanisani yupo, amejishusha hata nchi amejishusha. Ukimkuta anadeki hapa unaweza ukasema huyu mama naye hana kitu cha kufanya, lakini ukienda nyumbani kwake unatamani kuomba msamaha kile ulichokiona kanisani. Lazima tutengeneze watu kama kina Ayubu, wenye roho ya hofu ya Mungu ndani yao, wenye uchumi mzuri kwenye taifa. Lazima vitu hivi vyote viende sambamba, na shetani asingetaka, angetaka tuishi maisha ya huzuni, angetaka tuishi maisha ya mateso, angetaka tuishi maisha ya kuona umaskini ndio utakatifu. Kwetu haiko hivyo. Alikufa maskini tuwe tajiri. Hakutufanya matajiri ili tumwache, alitupa utajiri ili tukae ndani yake. Ndio maana Musa akasema tutakwenda sisi na watoto wetu, kondoo zetu na mali zetu zote. Nataka siku 8 itengeneze watu wa namna hii. Mmeanza kunielewa kidogo sehemu tunayotaka kwenda. Sijui una kiu gani? Sijui una kiu gani? Sijui ungetamani uolewe na mume wa namna gani? Sijui ungetamani uoe mke wa namna gani? Sijui ungetamani mume uliye naye na mke uliye naye awe wa namna gani? Lakini ni heri sana Mungu akakupa mume na mke wako vizuri kiuchumi, na Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao, na watoto wao wanatembea kwenye njia zao. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ngoja walau tuweke utangulizi, dakika zimebaki chache sana, kwa kuangalia maeneo machache. Kabla sijaanza kutajia maeneo ambayo tumeangalia, tumesoma kitabu hapa cha Warumi sura hii ya 7, sura ya kwanza mstari ule wa 7. Ujumbe ambao mtumishi wa Mungu Paulo anaupeleka kwa watu walioko Roma, Warumi, na anawasemesha kwa maneno mazuri sana, kwa sababu anasema kwa watu wote walioko huko Rumi ambao wanapendwa na Mungu sana, walioitwa au anasema walioitwa kuwa watakatifu. Alafu mstari wa 8 anasema anamshukuru Mungu kwa sababu imani ya watu walioko Rumi ambao wamempokea Yesu inahubiriwa kila eneo. Lakini mstari wa 10 anasema siku zote, nianzie wa 9, kwa maana Mungu ninayemwabudu kwa roho yangu katika Injili ya mwana wake ni shahidi wangu jinsi niwatajavyo pasipo kukoma. Siku zote, sikia hilo neno, siku zote, siku zote katika sala zangu nikiomba nije kwenu hivi karibu, Mungu akipenda kuifanikisha safari yangu, kwa maana ninatamani sana kuwaona, nipate kuwapa karama ya rohoni ili mfanywe imara. Sasa katika hii mistari miwili kuna kitu ambacho unakiona hapa ambacho Paulo anakizungumza. Anawaambia hawa watu wa Rumi, anasema siku zote katika sala zangu. Maana yake kila siku amekuwa akiomba hilo jambo, nikimuomba Mungu aifanikishe safari yangu ili nipate kuja kwenu. Kwa hiyo alikuwa anamuomba Mungu amfanyie wepesi ili aweze kwenda kwa hawa watu wa Rumi. Lakini anazungumza mstari unaofuata, anasema ili nije kuwapa karama ya rohoni mfanywe imara. Ila mstari wa 13 anasema lakini sipendi msiwe na habari hii ya kuwa hata sasa nimezuiliwa nisije kwenu.
Kwa lugha ya kibibilia kuna kitu nataka uweze kukiona hapa. Hili ni jambo la kiroho sana. Kwa sababu jambo la mara ya kwanza nilikuwa nafikiri ni kitu cha gerezani tu kwamba Paulo amefungwa wakati anaandika nyaraka hii. Lakini baadaye nilikuja kugundua ni kitu cha kiroho, kwa sababu Paulo anasema katika sala zangu siku zote. Maana yake nimekuwa ninaliombea jambo hili siku zote. Nimekuwa naombea kitu gani? Mungu aifanikishe safari yangu ya kuja kwenu. Na kuja kufanya nini? Mungu ameniwekea karama ya rohoni. Nataka nikija kwenu niwafanye muwe imara. Lakini nimezuiliwa hata sasa. Kwa lugha ya kibibilia kuna zuio. Kwa haraka unaweza usione, lakini kwa taratibu kuna kitu utakiona. Paulo anasema hivi, Mungu ameniwekea karama ya rohoni. Nataka nije niwape karama ya rohoni ili mfanywe imara. Kwa hiyo kwa lugha ya kiroho Paulo alikuwa amebeba majibu ya maswali ya watu. Kwa sababu anasema nataka kuja kuwapa karama ya rohoni mfanywe imara. Mstari wa 13 anasema niwe na matunda mengi. Biblia ya Habari Njema inasema niwe na mafanikio, nione mafanikio kwenu kama nilivyoona mafanikio kwa watu wengine niliowaendea. Kwa hiyo kuna wamama walikuwa wamekaa mahali wanamuomba Mungu, Mungu tunaomba ndoa njema, Mungu tunaomba mafanikio kwa watoto wetu, Mungu tunaomba uchumi mzuri, Mungu tunaomba tupite kwenye mpenyo huu ambao mahali hapa ni pagumu sana utupitishe. Na Mungu ameachilia majibu kwenye moyo wa Paulo, na Paulo anasikia mwamko wa kwenda Seyu, wa kwenda Arusha. Ameliombea hilo jambo na ana uhakika ndani ya roho yake Mungu amemwekea majibu ya maswali ya watu. Ndio maana anasema nimeomba Mungu aniruhusu nije kwenye maisha yenu ili niwafanye imara. Maana yake kuna watu wangekuwa imara kwenye ndoa kwa sababu walikuwa dhaifu. Kuna watu wangekuwa imara kwenye utumishi kwa sababu walikuwa dhaifu. Kuna watu wangekuwa imara kwenye elimu kwa sababu walikuwa dhaifu. Kuna watu wangekuwa imara kwenye afya kwa sababu miili yao ilikuwa dhaifu. Ule uimara Mungu alikuwa ameuweka kwa Paulo, kwa sababu Mungu akitaka kukujibu anatumia watumishi wake, anaachilia majibu kwa watumishi wake. Lakini katika ulimwengu wa roho, shetani amemwacha abaki na karama yake, shetani amemwacha abaki na upako wake, shetani amemwacha abaki na vipawa vyake, ila amezuia vile vipawa visilete matokeo kwa watu ambao wanamjua Bwana. Kwa lugha nyingine ya kibibilia, kulikuwa na jambo la kiroho lililokuwa linatakiwa kutendeka ili kuweza kumsaidia Paulo apate mpenyo wa kupeleka majibu ya maswali ya watu kule Rumi. Kuna zuio katika ulimwengu wa roho. Sasa nataka tuone jambo hili. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Ayubu, inasema utafika mpaka hapa lakini hautapita, na mawimbi yako yanyetayo na bidii ya uwezo wako wote itazuiliwa. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho shetani anaweka mazuio. Haya mazuio tutayaona dakika chache, kama sio kesho, kadiri tunavyoendelea. Lakini unachokiona kwenye ulimwengu wa roho kiko kwenye maswali yangu matatu. Nataka ufanikiwe, haimsumbui shetani ufanikiwe, ila usiwe na Mungu. Au nimekuruhusu uwe na Mungu, lakini uwe na maisha ya hasara. Au nimekuruhusu uwe na Mungu, lakini uwe na watoto wa hasara. Utafika mpaka hapa. Sikuzuii kuzaa, utazaa, ila watoto wako hawatakuwa na faida kwako. Sikuzuii kwenda ibadani, we nenda tu kwenye maombi, we nenda tu kahubiri injili. Hili si swala la praise and worship team tu. Unaweza ukawa mhubiri, unahubiri mafanikio, ila shetani amekubana kuliko unavyoweza kufikiri. Unaelewa kitu tunachokusemesha? Unaweza ukawa muombaji, isimsumbue kukuacha uombe, lakini imsumbue kuzuia maisha. Sasa walao tuanze na jambo la kwanza kidogo katika kuweka utangulizi wetu kwa muda ambao nimepewa hapa umeisha na tumesimama, muda umeenda, lakini Mungu atatusaidia kesho. Tuangalie jambo la kwanza. Tuna mambo makubwa mawili ambayo nataka kuyawekea msingi, lakini tuanze na jambo la kwanza kwa sababu tunataka kushughulikia roho ya ibada au mazuio ya ibada kwa watu ambao Mungu ameweka ukuu ndani yao. Sasa nataka tuanze kuona jambo la kwanza, watu ambao Mungu ameweka ukuu ndani yao ni watu wa namna gani? Jambo la kwanza, watu ambao Mungu ameweka ukuu ndani yao ni watu wa namna gani?
Watu ambao Mungu ameweka ukuu ndani yao ni watu wa namna gani? Walau tujenge msingi hapo, na nina vipengele kama vinne hivi kwenye kipengele hiki. Sijui kama nitaweza kumaliza vyote, lakini Mungu atanisaidia sana. Watu ambao Mungu ameweka ukuu ndani yao ni watu wa namna gani? Mimi kwenye mabano nimeandika kwa lugha yangu ya kiroho, watu ambao ni ngome. Watu ambao ni ngome ni watu wa namna gani? Watu ambao Mungu ameweka ukuu ndani yao ni watu wa namna gani? Bwana asifiwe. Kwa sababu Mungu anachotusemesha, kuna zuio la ibada kwa watu ambao Mungu ameweka ukuu ndani yao. Amen. Sasa tunataka tuwaone hawa watu ambao Mungu ameweka ukuu ndani yao ni watu wa namna gani. Amen. Alafu jambo la pili, tutaona zuio la ibada ni zuio la namna gani na shetani amelenga kitu gani kwa watu ambao wamebeba ukuu ndani yao. Usisahau kwenye ufahamu wako. Fungua pamoja na mimi kitabu kile cha Yeremia sura ya 20, sura ya 6 mstari wa 27. Yeremia sura ya 6 mstari wa 27. Yeremia sura ya 6 mstari wa 27. Yeremia sura ya 6 mstari wa 27. Tuwaone watu hao ambao Mungu amewafanya kuwa ngome, ameweka ukuu ndani yao. Isaya sura ya 25 mstari wa 4. Tuanze na Yeremia kisha tutasoma Isaya. Yeremia 6:27 kisha tutasoma Isaya 25:4. Yeremia sura ya 6. Yeremia sura ya 6 ndio tunaanza walau kwenye kipengele hiki sasa kujenga msingi wa somo letu. Yeremia sura 6, angalia ule mstari wa 27. Yeremia 6 mstari ule wa 27. Utaona neno la Mungu linasema hivi. Yeremia 6:27 anasema, nimekuweka uwe mnara na ngome kati ya watu wangu, upate kuijua njia yao na kuijaribu. Nimekuweka uwe mnara na ngome kati ya watu wangu, upate kuijua njia yao na kuijaribu. Nataka uone yale maneno makubwa mawili kwenye mstari huu. Jambo la kwanza ni Mungu anazungumza kwa kinywa cha nabii Yeremia. Anazungumza na mtu ambaye sasa ni wewe. Mungu anasema nimekuweka kuwa mnara. Hilo ni jambo la kwanza, si ndio? Jambo la pili anasema na ngome kati ya watu, upate kuijua njia yao na kuijaribu. Angalia Isaya, nimekuweka kuwa mnara, Isaya sura 25 mstari wa 4. Nimekuweka kuwa mnara na ngome katikati ya watu, upate kuijua njia yao na kuijaribu. Alafu anaendelea kwenye Isaya sura ya 25, kwenye Isaya sura ya 25, angalia ule mstari wa 4. Isaya 25:4. Isaya 25 mstari wa 4 anasema, maana umekuwa ngome ya maskini, ngome ya muhitaji katika dhiki yake, mahali pa kukimbilia wakati wa tufani, kivuli wakati wa hari, wakati uvumapo upepo wa watu watishao, kama dhoruba ipigayo ukuta. Maana umekuwa ngome ya maskini, namba 1, ngome ya muhitaji katika dhiki yake, namba 2, mahali pa kukimbilia wakati wa tufani, namba 3, kivuli wakati wa joto, namba 4, wakati uvumapo upepo wa watu watishao, kama dhoruba ipigayo ukuta. Kwa Mungu anasema umekuwa ngome ya maskini, ngome ya muhitaji katika dhiki, mahali pa kukimbilia wakati wa tufani, kivuli wakati wa joto, wakati uvumapo upepo wa watu watishao, kama dhoruba ipigayo ukuta. Tumuone huyu mtu kwenye uhalisia. Ayubu sura 29. Tumuone huyu mtu kwenye uhalisia. Ayubu sura 29 mstari wa 12, kisha nitaenda mstari wa 15. Ayubu sura ya 29. Tumuone huyu mtu kwenye uhalisia. Ayubu sura ya 29 mstari ule wa 12, kisha tutaenda ule mstari wa 15. Ayubu sura ya 12 ya 29 mstari wa 12. Nitasoma kwa kurukaruka hadi mstari wa 25, nitasoma mistari michache tu. Biblia inasema hivi: kwa sababu nilimuokoa maskini aliyenililia, yatima naye na yule asiyekuwa na mtu wa kumsaidia. Baraka yake ilikuwa karibu, baraka yake aliyekuwa karibu na kupotea ilinijia, Nikaufanya moyo wa mjane kuimba kwa furaha. Nalijivika haki ikanifunika, adili yangu ilikuwa kama joho na kilemba. Nalikuwa macho kwa kipofu, nalikuwa miguu kwa aliyechechemea. Nalikuwa baba kwa muhitaji, na dawa ya mtu nisiyemjua naliichunguza. Angalia ule mstari wa 21. Watu waliotega masikio kunisikiliza, watu walitega masikio kunisikiliza na kungoja na kungoja, wakanyamaa kimya wapate sikia mashauri yangu. Hawakunena tena baada ya kusikia maneno yangu, matamko yangu yakadondoka juu yao. Walikuwa wakiningojea kama kungojea mvua, wakafunua vinywa vyao sana kama mvua ya masika. Walipokata tamaa nikacheka nao, na mwanga wa uso wangu haukuangusha. Naliwachagulia njia, nikakaa kama mkuu wao, nikakaa kama mfalme katika jeshi la askari, mfano wa afarijie hao waombolezao. Hujanielewa kidogo, naomba nirudie tena kwa spidi mambo machache tu. Jambo la kwanza anasema 12, kwa sababu nilimwokoa maskini aliyenililia, yatima naye na yule asiyekuwa mtu wa kunisaidia. Mstari wa 15, nalikuwa macho kwa kipofu, nalikuwa miguu kwa aliyechechemea, nalikuwa baba kwa muhitaji, na dawa ya mtu nisiyemjua naliichunguza. Mstari wa 21, watu walitega masikio kunisikiliza na kungoja, wakanyamaa kimya wote wapate sikia mashauri yangu. Hakunena tena baada ya kusikia maneno yangu, matamko yangu yakadondoka juu yao. Walikuwa wakingojea kama kungojea mvua, walikuwa wakiningojea kama kungojea mvua, wakafunua vinywa vyao sana kama mvua ya masika. Walipokata tamaa nikacheka nao, na mwanga wao na mwanga wa uso wangu hawakuuangusha. Naliwachagulia njia, nikakaa kama mkuu wao, nikakaa kama mfalme katika jeshi la askari, mfano wa afarijie na aombolezaye. Tutaona mifano michache kidogo hapo, lakini nataka unisikize kidogo. Katika Yeremia sura 6 tuliyosoma, unamsikia Mungu mwenyewe anasema, nimekuweka kuwa ngome na mnara katikati ya watu. Kazi yako itakuwa ni kuwachagulia njia na kuijaribu. Umesikiliza mstari wa mwisho niliosoma ambao Ayubu anasema. Ayubu anasema walipokata tamaa nilicheka nao. Hawa watu waliponingoja mimi ndiye nilikuwa kiongozi, nikawachagulia njia. Kwa lugha nyingine niliwaambia hii ndiyo njia sahihi ya kupita, hii siyo njia sahihi ya kupita. Kitu gani ambacho Mungu anakizungumza katika mistari hii tuliyo nayo? Tuna kundi kubwa la watu ambao wako hapa. Inawezekana kabisa ndani yako, kwa namna ambayo ukijiangalia leo, kwa namna ya vigezo vya kibinadamu ukijitazama, ukaja kwenye kigezo cha kuangalia historia ya familia uliyotokea, kuna namna roho ya kujidharau inaweza ikainuka. Kuna namna roho ya kujiona wewe ndio yule ngome anayezungumzwa inaweza isiwepo ndani yako. Lakini nitakusemesha baada ya dakika chache, nikikusemesha hiki ambacho Mungu ananipa kukusemesha. Tuna kundi kubwa la watu ambao Mungu amewafanya kuwa mnara na ngome katikati ya watu. Tuna kundi kubwa sana la watu. Tuna watu ambao ni mnara na ngome kwenye kanisa. Tuna watu ambao ni mnara na ngome kwenye familia. Tuna watu ambao ni mnara na ngome kwenye taifa. Hawa ni watu wachukie au wapende. Hawa ni watu wakatae au wakubali. Ndani yao Mungu amewawekea jambo la kuwasaidia watu wengine, wavuke wao, wavushe na watu wengine. Hawa ni wakina Yusufu ambao leo wana miaka 13, 17. Hauwezi kuona heshima yao, hauwezi kuona thamani yao, kwa sababu wanaonekana ni wa bwana mdogo tu, wanaonekana hawana kitu chochote kile. Na wakati mwingine watu wa familia yao wanaweza kuwakimbiza kwamba we una kitu gani cha kutusaidia, we una kitu gani cha kutusemesha hapa kanisani, we una kitu gani cha kutuongezea hapa. Wanaweza kuonekana hawana msaada leo, lakini ndani ya mioyo yao Mungu anasema kilichonifanya nikulete duniani, nimekuweka kuwa mnara na nimekuweka kuwa ngome katikati ya watu wangu. Sio kwamba Mungu ajui ana watu, Mungu anajua anao watu, lakini anasema katikati ya hao watu lazima awepo aliye mnara, lazima awepo aliye ngome, lazima awepo mtu atakayewachagulia njia, mtu atakayecheka nao au watu watakapolia, mtu atakayeangaza uso wake akionekana wanaona nuru. Kuna watu ambao Mungu amewafanya kuwa ngome kwenye maisha ya watu.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hawa ni watu ambao jamii haijawaelewa bado au haiwezi kuwaelewa kwa haraka. Watu ambao Mungu amewafanya kuwa ngome, watu ambao Mungu amewafanya kuwa mnara. Jamii haijawaelewa au itachukua muda kuwaelewa mpaka pale kitakapodhihirika, huenda jamii ikampa heshima huyo mtu. Tunapozungumza watu ambao ni ngome, tunazungumza juu ya Mungu ametengeneza hali ya maisha, hali ya mafanikio, hali ya uhodari kwa mtu ambaye Mungu amemfanya kuwa daraja la mtu mwingine. Kwa hiyo ile kwamba Mungu amekufanya kuwa ngome haimaanishi una hela nyingi sana. Kuna watu hawana hela nyingi unazozifikiria, lakini ana neno akikwambia ulikuwa umekata tamaa, unasikia kuinuka. Kuna watu hawana hela nyingi unazozifikiria, lakini ana kitu cha faraja. Akija katikati ya praise and worship team akawaambia neno moja, mlikuwa na hali ya kuchoka, unasikia kuinuka na kusimama tena. Kuna watu ambao ukiwaona unasema hii wiki tumemisi mchungaji, huu mwezi tumemisi mchungaji. Akija katikati yako unaona kama kuna malaika ameshuka. Kuna watu ambao Mungu amewafanya kuwa ngome. Inawezekana ni vita yako kuna muda inaweza ikawa kubwa sana. Kwa nini inakuwa kubwa? Kwa sababu shetani anajua wewe ni nani. Na sasa aina ya somo tunalolifunza, Mungu akikusaidia kuvuka hapa, kuna vitu vikiinuka huwezi kunungunika, kwa sababu you know who you are. Unajua wewe ni nani na Mungu ni nani kwako. Wale watu ambao wameumbwa kuwa ngome huwa hawanunguniki. Nitakusemesha hapo mbele kidogo. Watu walioumbwa kuwa ngome wao huwa wanapambana, wanaonungunikaga huwa ni watu wengine, wanaolalamika huwa ni watu wengine. Na mara nyingi walio ngome ndio wanaotengenezewa vita na watu wengine, ila wao wanahurumia na kusogea mbele, wanahurumia na kusaidia. Wale wale uliowasaidia ndio hao hao wanakuumiza, lakini kuna moyo wa kuwasaidia tena. Twende taratibu. Nimemsikia mama mdogo amesema kweli kabisa, bado hata hujasema bado. Kuna mahali tunakoenda siku hizi 8 utaelewa. Kwa sababu kuna muda wanaokuumiza ni unaowasaidia. Alafu ukitaka kuzira kuwasaidia unashindwa kuzira kuwasaidia. Kwa nini? Uliumbiwa kuja kuwasaidia. Umemlipia ada, ila yeye na mama yake ndio wanaokuwekea vikao. Umejenga kijijini kwamba tukomboe at least hata tukienda kuzika kule nyumbani pasiaibike. Ila wewe ndio unayeitwa Freemason. Ila hela zako wanazitaka. Mpungie mkono kidogo kidogo, usipunge sana, kidogo tu. Utafunga sana tukifika mbele. Amen. Ngoja tusome Samueli wa pili sura ya 7 mstari wa 9 tu kidogo hapo, afu nirukie jambo jingine. Muda wetu umeisha tayari. Yesu nisaidie. Nataka kuanza kipengele cha kwanza katika kipengele hiki. Angalia Samueli wa pili sura ya 7 mstari wa 9. Samueli wa pili sura ya 7 mstari wa 9. Samueli wa pili 7:9, neno la Mungu linasema hivi. Samueli wa pili sura ya 7 ule mstari mmoja wa 9. Biblia inasema hivi. Tunaweza tukaanzia wa 8 hadi wa 9, lakini kuna kitu nataka ukione pale. Samueli wa pili sura 7 mstari wa 8, Biblia inasema, basi sasa mwambie mtumishi wangu Daudi maneno haya, Bwana wa majeshi asema hivi, nalikutwaa katika zizi la kondoo, katika kuandaa makondoo, ili uwe mkuu juu ya watu wangu, juu ya Israeli. Nami nimekuwa pamoja nawe kila ulikokwenda, na kuwakatilia mbali adui zako wote mbele yako. Nami nitakufanya jina kuu, nami nitakufanyia jina kuu kama jina la wakuu walioko duniani. Tena naliwatangazia tena nitawaagizia mahali watu wangu Israeli, nami nitawapanda wapate kukaa mahali pao wenyewe, wasiondolewe tena, wala wana wa uovu hawatawatesa tena kama hapo kwanza. Sasa ukiangalia mstari wa 8, kitu Biblia inasema, Mungu anamwambia Daudi, nilikutoa katika zizi la kondoo ulikokuwa ukichunga kondoo, ili uje uwe mkuu wa watu juu ya Israeli. Mstari wa 9 anamwambia, nitakuwa pamoja nawe kila utakakokwenda, nitawakatilia mbali maadui zako mbele yako, nami nitakufanyia jina lililokuu kama jina la wakuu walioko duniani. Tena nitawaagizia. Huko mbele anaendelea kusema. Sasa unaona sentensi ya kwanza mstari wa 8, Mungu anasema nilikutoa kwenye zizi la kondoo ulikokuwa unachinja kondoo, nikakufanya kuwa mkuu.
Kwa nini nimesoma mstari huu? Nataka uone mahusiano ya kutoka kwenye kondoo na kuletwa kuja kuwa mkuu. Kwa sababu ni rahisi kufikiri mwalimu anapozungumza juu ya watu wakuu, anazungumza juu ya watu waliozaliwa familia ya kichungaji, anazungumza juu ya watu waliozaliwa kwenye familia za kitajiri. Tuna watu mwamba kama Daudi ambao walitoka kwenye familia ya mzee Yese, familia iliyokuwa haina jina ikaja kupata jina, familia iliyokuwa haina umaarufu ikaja kupata umaarufu, familia iliyokuwa na umaskini wa kiuchumi. Daudi wakati anamuelezea Sulemani na Yese wakati Daudi wakati anamuelezea Sauli na Yese wakati anajieleza, alieleza familia hii ni familia maskini, lakini Mungu anamwambia Daudi, nimekutoa kwenye kuchunga kondoo, nimekuleta hapa mjini, nataka kukuweka uwe mkuu. Alafu anamwambia nitakuwa pamoja na wewe, nitakufanyia jina kuu kama wakuu walioko duniani. Kumbe duniani kuna wakuu Bwana. Na Mungu anamwambia Daudi yuko duniani, lakini anamwambia sikiliza Daudi, na wewe nitakufanyia jina kuu kama wakuu walioko duniani. Kwa hiyo duniani kuna wakuu, kuna wakuu ambao ni minara, kuna wakuu ambao ni ngome. Wakuu ni wakina nani? Ni wale tuliochaguliwa na Bwana, ambao Mungu ametutoa huko kwenye familia ambazo inawezekana kuna mahali umezaraulika, inawezekana kuna mahali hawakuelewi, kama ambavyo Daudi alizaraulika wakati mfalme anaenda, wakati Samueli anaenda kumpaka mafuta, alipofika kwenye ile nyumba waliitwa watoto wote, Daudi hakuitwa. Walipewa heshima watu wote, Daudi hakupewa heshima. Lakini mbingu zikasemaje? Hatutakaa hapa mpaka atakapokuja huyo mtoto aliyesalia. Kwenye vikao hawakumwita, lakini mbingu zilimwita zikasema hatutakaa hapa. Kuna watu hawajanielewa, nisikilize my dear, hata kama leo watu hawakuelewi, lakini kuna siku ya saizi ni mbaya. Inawezekana bado unachunga kondoo, inawezekana bado unachunga kondoo, lakini nachokusemesha, saa inakuja, saa inakuja, saa inakuja. Wale waliokuwa wanachunga kondoo watavaa tai, wataheshimika, watafanyiwa jina kuu kama wengine walio wakuu kwenye hii dunia. Ni mimi na wewe tuna kitu Mungu ametuwekea. Nilifurahi sana wakati Mungu anamwambia nitakufanyia jina kuu kama wakuu walioko duniani. Mungu anazungumza na mtu wa familia maskini, familia isiyo na heshima, na yeye hana heshima, amejidharau na amedharauliwa na watu, anashinda na dubu huko kwenye milima Meru, hakuna mtu hata anayemuelewa, kila anayemuona anamuona hafai. Lakini mbingu zikasema saa imefika sasa hii familia. Na mstari ule wa mwisho unajua anasemaje? Anasema kwa sababu nitakuwa pamoja na wewe, hata wale ambao wanawatesa hawatawatesa tena. Unajua nazungumza na mtu hajanielewa ambaye familia iko kwenye shida, lakini Mungu anakuona we ni mkombozi. Dakika chache zinakuja mbele ambazo kuna namna utabadilisha historia ya familia, kuna namna, kuna heshima ya familia itarudi. Inarudi kutoka kwa nani? Ni rahisi kuangalia waliosoma, ni rahisi kuangalia wenye vyeti, ni rahisi kuangalia wenye taaluma fulani. Sikiliza mtumishi wa Bwana, hatuinuliwi kwa kuangalia vyeti, tunainuliwa kwa kuchaguliwa na Bwana. Maana hatutendi sisi wenyewe, anayetenda ni Mungu aliyeko ndani yetu. Ni rahisi kuangalia watu wenye vigezo fulani fulani, sisi hatuna vigezo vya kuinuliwa, ila kwa kigezo cha msalaba we are deserving, we are deserving. Kwa kigezo cha msalaba we are deserving, we are deserving. Kwa kigezo cha msalaba hata sasa tutatenda makuu. Kwa kigezo cha msalaba. Vigezo vya darasani havitoshi, vigezo vya historia ya ukoo havitoshi, vigezo vya kwako ulivyo mweusi na mfupi kama mimi havitoshi, lakini vigezo vya msalaba, vigezo vya msalaba, wewe ndiye utakayebadilisha historia ya familia, hakuna mwingine. Yesu amekuweka kuwa mnara na ngome katikati ya familia, katikati ya taifa. Ni rahisi sana kujifikiria hali ulionayo. Mungu hajawahi kutuinua kulingana na hali tulionayo. Anatuchagua kulingana na uradhi wa mapenzi yake na matakwa yake. Nazungumza na watu wakuu hapa. Angalia jambo la pili. Jambo la kwanza katika kipengele hiki, mambo ya kufahamu katika kipengele hiki. Adui anapotaka kuipa familia machozi, adui anapotaka kuipa familia machozi au kanisa au taifa, anatafuta ngome yao ilipo ili kuishambulia kwa namna tofauti tofauti. Adui anapotaka kuipa familia machozi, Adui anapotaka kuipa familia machozi au kanisa au taifa, anatafuta ngome yao mahali ilipo. Adui anapotaka kuipa familia machozi au kanisa au taifa, anatafuta ngome yao mahali ilipo. Adui anapotaka kuipa familia machozi au kanisa au taifa, anatafuta ngome yao mahali ilipo na kuishambulia kwa namna tofauti tofauti. Sasa nimekusemesha kwenye kipengele hiki, tuna vipengele vidogo vitatu. Hiki ni kipengele cha kwanza, kwa sababu bado nataka uendelee kuona juu ya huyu mtu ambaye ni ngome, aina ya mashambulizi anayokutana nayo. Na ndio maana kuna muda unajiuliza swali, kwa nini mimi? Mbona kila aina ya vita inakuja kwangu? Na kuna muda mwingine unajua unaitafuta dhambi hadi mfukoni. Mbona kama toba nilitubu? Mbona kama ni maombi ya kuombea swala la ukoo nimeombea muda mrefu tangu UKWATA, tangu nilipoenda shule nimeombea hilo jambo, mbona ni mimi? Nisikilize, unaweza usijue. Jaribu kufikiria. Tuna baadhi ya watu ambao vita yako haijaanza ukizaliwa tu. Tangu mama yako alipokuwa na mimba yako, kuna vita ziliinuka zisizo na maana. Hazikuwa na shida na mama yako, zilikuwa na shida na wewe uliyekuwa kwenye tumbo la mama yako. Kwa sababu shetani alijua kinachozaliwa ni nani. Kama Mungu anamwambia mtumishi wake, nimekuweka kuwa mnara na ngome katikati ya watu, kazi yako ni kuwachagulia njia, kuwaonyesha ni njia gani iliyo sahihi kupita. Uwe na uhakika, ili adui aharibu watu waliozunguka kwenye ule mnara, lazima atapiga mnara. Kuna wakati aina ya vita ya waombaji ni kubwa. Kwa nini vita yako inakuwa kubwa? Unapigwa vita kwa sababu ya kitu ambacho umekibeba, kilichopo ndani yako ni kikubwa. Kwa shetani anachokifanya ni kuua hali yako ya uchumi. Anapopambana kwenye hali ya uchumi, lengo lake ni kukudhoofisha. Anapopambana kwenye eneo la ibada, lengo lake ni kukudhoofisha. Na ndio maana unaweza ukawa na maswali mengi, kwa nini nakutana na vita hii? Kwa nini nakutana na vita hii? Sikiliza, sweet Jesus anakuzungumzisha leo ili uweze kuelewa ni kwamba sio kila mtu ana vita ulionayo wewe. Vita ulionayo ni tofauti na watu wengine kwa sababu ya aina ya kitu ulichokibeba. Biblia inasema nimekutoa kwenye kuchunga kondoo na zizi la mwana kondoo ili uje uwe mkuu katikati ya watu wangu. Nitakuwa pamoja na wewe, nitakufanyia jina kuu kama majina ya watu walio duniani ambao ni majina makuu au watu wakuu. Tena anamwambia nitaenda pamoja na wewe, wale waliokuwa wanawatesa hawawezi kuwatesa tena, maana nitakutumia wewe kuitoa familia kwenye mateso. Kama Mungu anakutumia wewe kulitengeneza kanisa, shetani anajua akikuvuruga wewe kanisa limevurugika. Kuna watu wana vita kubwa kwa sababu ya aina ya kitu ulichokibeba. Nisikilize mtumishi wa Bwana, tumebebeshwa kitu kikubwa sana. Hatuwezi kukata tamaa kiasarasara, hatuwezi kuishia njiani kiasarasara, hatuwezi kuvunjika kiasarasara. Kama Mungu ametubebesha kitu kikubwa, atatusaidia kwa ukubwa. Tutasimama wala hatutaogopa, kwa sababu hatupigani wenyewe. Yeye aliye mkuu ndiye Bwana na mwamba wetu. Hana akasema, kweli nimejua ya kwamba Mungu peke yake yeye ndiye mwamba, hakuna mwamba mwingine. Kama Mungu amekuweka kuwa mkuu, uwe na uhakika atakusaidia mwenyewe. Kesho nitakupitisha maeneo tofauti tofauti yanajibu maswali. Kwa nini wakati mwingine vita yako ni kubwa kuliko mtu mwingine? Sijasema uifurahie vita, lakini najaribu kukusemesha kwa nini vita inakuwa kubwa. Vita inakuwa kubwa kwenye mlango wa uchumi. Vita inakuwa kubwa kwenye mlango wa ibada. Ni maeneo makubwa mawili ambayo adui anapigana vita kuliko kawaida. Na wakati mwingine wewe ndio una vita kubwa kuliko watu wengine. Na kwa sababu hiyo huko mbele nitakusemesha. Adui anajua pamoja na maombi yako hayo akikudhoofisha kwenye uchumi, hata watu ukiwaambia njoo kwa Yesu hawawezi kuja kwa Yesu. Watakwambia wewe mwenyewe unanena kwa lugha lakini hauna maisha, unatuambiaje tuje kwa Yesu? Kwa adui anajua nimbane huyu mtu kwenye eneo lipi, na nimbane kwa jinsi gani, na nikimbana kwa namna gani hawezi kutoboa. Sasa nataka nikusemeshe, wewe sio mtu wa kawaida. Usisubirie maneno ya watu kujua wewe ni nani. Sikiliza kitu Mungu amekuumbia hapa duniani. Tunaweza tusikuelewe leo. Usiumize kichwa ukatoka jasho kutuelewesha wewe ni nani, bado hatutakuelewa. Kwa sababu sifa ya wanadamu hatuelewagi maneno, tunaelewa matendo. Kwa hiyo acha watu waone matokeo baadaye. Saizi pambana.
Ukituambia unajua mimi nilikuwa nachunga kondoo, unajua mimi nilikuwa nini na nini, bado hatuwezi kukuelewa sana. Hata kaka yako atakwambia umekuja kutuletea tu fujo huku. Lakini muda ambao Goliati ataanguka, muda ambao Goliati ataanguka, muda ambao Goliati ataanguka, kila mtu atajua wewe ni mkuu. Kila mtu wewe atajua wewe ni mkuu. Hauhitaji kujielezea sana. Unajua mimi naimba, nikiimba watu wewe imba. The moment watu wanahudumiwa, tutajua kilicho ndani yako. Wewe ubiri, the moment watu wanafunguliwa, tutajua kilicho ndani yako. Wewe fanya, muda familia inainuka, tutajua kilichopo ndani yako. Lazima ujue, hauhitaji kujieleza sana ili kuwaridhisha watu wajue wewe ni ngome. Ngome kuna mahali, mnara kuna mahali, watu watauona umeinuka tu. Kila anayekuja mjini anauona huo mnara umeinuka tu. Na mnara unaopigwa vita, uwe na uhakika ile vita sio ya mnara, ile ni vita ya aliyekufanya uwe mnara. Kwa hiyo hiyo vita hautapigana mwenyewe. Mungu aliyekuleta duniani Yeremia ndiye Mungu atakayekupigania Yeremia. Kazi yako ni kwenda nitakakokutuma na kufanya nitakachokuambia. Usifanye cha kwako, fanya nitakachokuambia. Usiende unakotaka, nenda nitakakokutuma. Na ikiinuka vita, don't worry Yeremia, I shall fight. Mimi Bwana nitapigana kwa ajili yako. Hakuna namna tunaweza tukajipigania. Acha Yesu atupiganie. Acha Yesu atupiganie katika kila eneo. Simama juu kwa miguu yako. Natamani kusema hata ndani ya roho zetu Bwana, kwa sababu hatuna mashaka juu ya maisha yetu. Ingawa shetani atajaribu kwa kila namna kupigana nasi na kuinua vita katika kila eneo la maisha yetu, hatutaogopa e Bwana, kwa sababu wewe umeuona udhaifu wetu na unyonge wetu, na umekuwa tayari kufa msalabani ili sisi tuwe hodari na wenye nguvu e Bwana. Na kwa sababu hiyo hatuna hofu, kwa kuwa mtetezi wetu umekwisha kufa na kufufuka, uko hai e Bwana. Mikononi mwetu tuna sadaka, ni sadaka ya malimbuko, ni sadaka ya kwanza katika semina hii e Bwana. Ni sadaka ambayo inaonyesha uhai wa kile ambacho e Mungu tunaanza nacho. Ninaikabidhi sadaka ya kila mwenye mwili aliyeko mahali hapa. Ninaikabidhi nafsi ya kila mtoa sadaka aliyeko mahali hapa. Tunapoachilia sadaka hii e Bwana mwaminifu, ukaipokee, ikafungue mlango wa baraka tena kwenye maisha yetu siku ya kesho, ikafungue neema maradufu e Bwana. Utukufu wa siku ya kesho ukawe mkubwa kuliko wa kwanza. Kwa sadaka hii Yesu Kristo, ukaponye roho, nafsi na maisha yetu, ukakumbuke lango la familia zetu e Bwana, ukaruhusu ibada kwenye malango ya familia zetu, ukaruhusu uchumi ulio mzuri kwenye malango ya familia zetu, ukaondoshe huzuni, ukaondoshe mateso, ukaondoshe tabu, ukaondoshe kila hila zozote za adui ambazo zinafuatilia maisha yetu. Kwa sadaka hii e Bwana, jifunue na uyabariki maisha yetu. Utukufu na wewe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.